Imeisha. Mko na dakika 10 ama ilikuwaje?
Walimaliza.
Walimaliza dakika zao 10 basi. Kwa hivyo sasa ni wakati wa maswali, na sisi ndio tunaanza kuuliza swali, na ninaomba msikilize swali, msikilize swali na muje mujibu swali. Wacha hivyo, nilikuuliza swali ukakuja kukula mandazi hapa. Yaani nakuuliza hadi kwa mtu anaongea na Yesu, alafu nakuja unaniambia huyo huyo anaongea na Yesu ndiye alikufa. Mimi najua umelala ukiota hiyo, mimi najua. 206 Qur'ani.
206.
Qur'ani.
Inasema 206.
Sikiliza swali. Qur'ani.
Inasema hivi, inasema aya yoyote tunayoifuta
Inasemaje? Aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha.
au kuisauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo
Kumbe kuna aya inafutwa ama inasahaulishwa, inaletwa igi.
ingine.
Aya, nipe commentary tujue ni gani ilifutwa.
Inasema 216, 106 inasema baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihishwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi,
Ndio. Ehe. Ndio. Kufanyaje? Ni gani? Kumbe aya za ulevi zilifu.
zilifutwa.
Endelea.
Inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya nini?
Uislamu
Kumbe Uislamu ulipokuja ulevi ukawa halali, lakini kuna kabla Uislamu uje watu walikuwa wanalewa.
haramu, wanalewa
Kulingana na wao wamesema Adam alikuwa Muislamu, na kabla Uislamu uje ulevi ulikuwa halali.
Muislamu haramu, ndio,
Imesema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, na kulingana na wao Adam alikuwa nani?
ndio Uislamu, Muislamu,
Na ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
Uislamu.
Sasa kujeni mtuambie, ni Mungu na malaika walikuwa wanalewa ama ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya kuja Uislamu? Njooni hapa. Unaona vile anakuja kama amekuja nguvu. Usikuja nguvu, pambana. Na unasema mzuri, sio mdhuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua ukimnyoshea mwenzako kidole hivi, vidole vinne vinakurudia peke yako, maana yake vinakuuliza kwako kuko salama. Yeye ananiambia mimi the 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 kila tokea jana, ukishindwa, akishindwa analeta the, akishindwa analeta the. We ingia kwa main point bwana, shida gani? Ye mwenyewe hawezi kusema Mathayo, Mathayo hajui.
Mathayo ya Kikenya hiyo.
Mathayo ati ni Kiswahili cha Kenya. Unawadhalilisha wa Kenya huko. Tuko Kenya hapa, hatujakuja kucheza. Ameuliza swali. Swali kauliza kwanza, katoa 2:106. Twanga hiyo, ngoja kidogo. Unajua tokea alipofika hapa aliwaambia dini maana yake ni njia, alafu akaanza kuwasomea za 14:6 Yohana, yaani anaanza kuambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani maana yake anawaambia dini ndio Yesu. Yaani hakuna dini ya Ukristo. Kuanzia leo Ukristo umekufa, tumfuate Yesu. Si ndio amesema Yesu ni njia? Hata wajinga wana njia. Methali 7:7. Shida gani? Haya, wa njia nawe wana dini. Jamani, elimu ndio inatakikana hapa. Soma hiyo 6:100, 2:106
2:106 inasomeka hivi: aya yoyote tunayofuta au tunayosaulisha,
inasemaje? Ndio, ndio, endelea.
naam, inasomeka hivi, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Ndio, ndio. Aya yeyote tutakayoifuta ama kuisahilisha ama kuisahaulisha, tunaleta iliyo bora zaidi kuliko hiyo. Yeye akasema, alafu akaja akatoa maneno mengine akasema eti kabla ya ulevi, akasema kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa ni halali. We nani kakudanganya hivyo? 19 Mwanzo, 19 Walawi, sio Mwanzo, Walawi. Chapa hiyo. Aliyekwambia wakati kabla ya Uislamu watu walikuwa wanalewa ni nani?
Piga hiyo 10:9 Walawi.
10:9 Walawi inasema usinywe divai
Inasemaje? Usinywe divai. Ngoja kidogo. Kabla Muhammad, Mungu wa Biblia anasema kabla ya Muhammad kufika, maana vitabu vilivyotangulia ndio Biblia. Mungu akaleta Qur'ani ya mwisho ili kuje kukamilisha, ili ije isadikishe yale yaliyokuwa kabla yake, kama ni ya uongo, kama ni ya ukweli, ije ithibitishe. Endelea, maandiko yanasemaje?
usinywe divai wala kileo chochote,
Usinywe divai wala kileo chochote, wewe
wewe wala wanao pamoja nawe.
wala wanao pamoja nawe. Unaona, yani Biblia inasema kabisa usinywe vileo, umsinywe pombe. Ni Mungu wa Biblia kabla ya Qur'ani.
Lakini wao wanafundisha nini?
Wao wanafundisha wanywe pombe.
Timotheo kwa
5:23. Piga hiyo.
wanaambiwa na baba wa Paulo, tokea sasa usinywe maji tu, bali tumia hata mvinyo, hata kidogo, kwa ajili ya tumbo lako.
Ndio. Ndio. Usinywe maji tu. Tumweni. Unaona sasa? Anasema Paulo huyo anakuja sana wadanganya. Nini? Anasema msinywe maji tu, bali ongezeni mvinyo. Sasa ukishakunywa unakuwaje? So unakuwa mlevi. Na Yesu
Yaani wanaambiwa ni dawa ya tumbo.
ndio. Wapi Yesu naye karuhusu pombe? Kwa hivyo ina maana ya kwamba wale waliokuwa kabla ya Qur'ani kufika, Mungu alikuwa amewakataza wasinywe pombe. 5:90 Qur'ani, chapa hiyo.
Sura ya 5 aya 90 inasema,
Inasemaje? Alafu ngoja kidogo, mada ya leo ni Ukristo na Uislamu. Ipi dini ya kweli? Mwalimu kaingiza kwenye pombe. Hapa tuzungumzie pombe, tunazungumzia kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Tokea afike hapa ametoa mambo ya dini. Sasa kama unataka dini, mimi nitakufundisha. Galatia 1:13 inasema dini. Kitabu cha Matendo ya Mitume 26:5 imetaja dini. Kitabu cha Yakobo 1:17 imetaja dini. Ayubu 4:6 imetaja. Sasa unataka sisi tuwe dictionary ya Biblia sasa.
hajawahi kusikia hiyo.
Mimi ndo dictionary ya Biblia. Tuendelee.
Tuende hiyo Qur'ani 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka, bila shaka ulevi na khamari na kuabudiwa kwamba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale na kupigia ramli.
Inasema, enyi mlioamini, bila ya shaka, bila ya shaka ulevi kamari na kuabudiwa kwa asili ndio, na kutazamia kwa mishale ndio.
Inasema haya yote ni uchafu, ni kazi
Inasema hayo yote ni uchafu. Kidogo. Maana yake ni kwamba yeyote yule atakaelewa basi huyo ni mchafu kulingana na Biblia. Tuendelee.
za shetani.
Yeyote atakaelewa hizo ni kazi za shetani. Sasa yeye amesema, yani Mungu na malaika walikuwa wanalewa. Yeye ndio aleta andiko hapa, Mungu na malaika walikuwa wanalewa. Sio sisi tuseme, sio sisi tuseme, yeye ndio aje aseme hapa Mungu na malaika walikuwa wanalewa. Alafu tuone Mungu wake Mungu wake ni kigeugeu. Wakati alikuwa anasema alikuwa afikiri, kwa sababu katika kitabu cha Mhubiri 9:7 ameruhusu pombe, kwenye kitabu cha Walawi 10:9 anakubali, anakataa pombe. Sasa tukubali gani?
Wanafuata sababu wao Paulo.
Wanamfuata babu yapo Paulo ndo amewapoteza. Wakorintho wa pili 11:1.
Wakorintho wa pili
11:1. Chapa hiyo. Zimeisha. Kashapata dozi. Waza salamu alaykum.
Dovi. Hebu kwanza nipe hadithi moja ya Mtume Muhammad, nihesabie dakika 3. Nipe hadithi moja ya Mtume Muhammad katika Alulu wal Marijani, hadithi ya 1712. Hebu isome kwanza, alafu kijana uisikilize hiyo. Kwanza, kitu cha kwanza unapokuja kujibu swali, sikiliza uliulizwa nini. Sio kukuja tu ati ukule dakika 5 iishe tu ukakae. Ulielewa niliuliza nini? Hebu soma.
Inasema ukurasa 1112
Inasemaje? Ukurasa wa 1712, 1712, hadithi yake hiyo.
hadithi inasema hadithi ya 1712 inasema hivi, inasema hivi hadithi inasema hadithi ya Abdullah ibn Amiri ibn Aswi alisema, nilimsikia Mtume wa Allah akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Kisemaje? Ala hata ichukua elimu kwa kuing'oa.
toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwaficha wanazuoni mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni mmoja.
Maliza. Ehe.
Watu watawaweka viongozi wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa majibu bila ya ujuzi.
Watapotea na watapoteza.
Ndio hawa. Si wengine wanaulizwa maswali badala wajibu kile waliulizwa, wanakuja kujibu vitu ambaye hajaulizwa. Qur'ani inasema kabla ya kuja Uislamu ulevi ulikuwa halali. Nyinyi mnatuambia Muislamu wa kwanza ni Adam. Kwa hivyo ina maana kabla ya kuja Uislamu, ambaye Muislamu wa kwanza ni Adamu, huku nyuma walikuwa wanalewa. Ndio tukakuuliza ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya kuja Uislamu, ambaye Muislamu wa kwanza kulingana na nyinyi ni Adam. Sasa bado ujibu unakuja kukula matunda hapa. Alafu unakuja umetoa aya nzuri, Qur'ani 5:90 inasema ulevi ni kazi ya shetani. Ulevi ni kazi ya shetani. Nisaidie 15 47 15 Qur'ani. Sasa tuingie peponi, paradise ya Waislamu. Ulevi ni kazi ya shetani. Hebu isome hiyo 47 15 Qur'ani.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa hata wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Safi. Aha. Maliza. Kumbe Waislamu wanaenda paradise. Iko na nini?
Ulevi, ulevi ya shetani
Iko na nini? Na wamesema ulevi ni kazi ya nini? Kwa hivyo huko wanaenda shetani yuko da, kwa sababu kuna ule ndio akasiri.
uko ndani, ulevi akasilimu.
Na hiyo yote hawajapiga, wamekubali tu shetani Muislamu. Mkutano na nje. Majini wa Uislamu hawajakataa. Haya, na dakika moja Msemaji, naomba unisaidie kitabu cha 9:41 Marko.
Mwalimu,
Walikuwa wanasema nisipite hapo, acha nipite.
na kama ninyi ni Wakristo mmekuwa, inasema 9:41 kitabu ni cha Marko, inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, ninyi ni Wakristo.
Basi ndio atakaye, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Wa Kristo.
Basi sisi ni watu wa Kristo. Wa Kristo, watu wa Kristo, tabia yao ndio inaitwa Ukristo. Naona warembo bwana wamehuzunika, kujeni tuwabatize. Kujeni tuwabatize. Hawa ni warembo wazuri sana wa kwaya. Sawa, asante. Wacha nimsikie huyu mrembo anasemaje. Asante. Habari yako? Nimemuelewa msichana, nimemuelewa kabisa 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 kabisa, na ni mzuri huyu msichana. Ingawa pengine hawa wanaweza kuona kama hajielewi. Huyu wako kwa mkutano kabisa. Vile ameongea hapa sige. Naona watu wanasikiliza, hata huyo pia naye ako kwa mkutano kabisa. Na yeye pia anahitajika ni tutazungumzia ya kwake. Haya, kwanza naomba mimi nikipata dakika 5 nitaizungumzia hiyo. Sawa eh? Kwa hivyo sio na wasiwasi. Mko na dakika 3 kuuliza swali. Dakika 3 kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tullahi wa barakatuh.
Unajua mimi ni mwalimu alafu ni imamu tena ni kiboko ya Wakristo, sio mchezo. Mada leo ni gani? Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mungu? Mambo ya ulevi na pombe leo hakuna hapa, labda hiyo tuweke siku ingine, lakini leo mada ni Uislamu na Ukristo. Kama hujasoma shule rudi, kwa sababu kila mwalimu ana lesoni yake. Mwalimu wa English akiingia Kiswahili akija anarudishwa. Ni kawaida yangu na mimi nauliza swali 1:26 Yakobo, fanya haraka.
Yakobo 1:26.
Swali iliyoenda shule, Na hii ni tuition, kila jioni tunafundisha kawaida, kuja na daftari, kalamu. Alafu nyinyi bado mko nasari nasari, unakuja tu na penseli, sio kalamu ya wino kama hii. Aha, soma hiyo.
1:26 kitabu cha Yakobo.
Yakobo anasemaje? Yakobo,
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala haudhuii ulimi wake.
ukidhani ya kuwa unayo dini,
Endelea.
Endelea.
Wala haudhuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake,
Ulimi wako, kwa hali unajidanganya tu moyo wako,
dini yake mtu huyo haifai.
Haifai kabisa. Soma.
Inaendelea, dini iliyo safi
Sasa point, dini iliyo safi
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii.
ni gani? Basi dini, soma 13 kwanza, 3:19.
3:19 inasema dini ya
Tunaendelea, soma hiyo, endelea 19.
inaendelea
Soma 19, tunaendelea basi, endelea hiyo andiko.
inasema
Inasemaje? Bila shaka anza hiyo muda.
3:19
Qur'ani inasemaje? Tunamaliza andiko.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka mbele ni gani? Uislamu ni dini, basi ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na
Nataka swali hapa, nauliza wapi andiko dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Ukristo, Ukristo, hata acha dini, Ukristo tu nataka itoke kwenye Biblia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, niko na dakika 5 za kujibu swali. Alafu nina maomba leo tuwe na swali mbili. Kwa hivyo msiende, alafu msipige kelele. Wacheni fujo bwana. Weka hapo. Hata nikisema hapa niibe, si wewe utajua nisijajibu. Sasa nataka unirushie mikono nijibu. Weka hapo. Sikiliza jibu yangu, ikusikia imekuridhisha sawa. Ukisikia hujaridhika utaenda kwa msikiti ukijua hujaridhika. Unaona? Si ati ung'ang'ane ni kana kwamba tuko kwa fujo. Sisi hatuko kwa fujo. Naomba nijibu hii swali haraka haraka alafu niingie ya dada. Kwa sababu dada ametoa malilio. Alafu kuna dada mwingine pia naye alikuwa ametoa malilio. Kwa hivyo kama baadaye tutawapea watu wawili wanaweza ongea, hata huyo dada aongee mambo yake. Sasa ndugu yetu ametoa andiko katika Yakobo 1:26 na akataka kulikata lile andiko nusu, ambaye huko chini anasema dini hiyo ni kwenda kuwaona mayatima na wajane, kuwatembelea mayatima na wajane. Kwa hivyo pale anasema dini hiyo ni hii, pale chini ilikuwa imejibu, haikuijibu ni Uislamu. Tunaelewana kwanza hapo, ulikuwa unapiga kiraka kwa nguo mpya, kitaonekana. Sasa tukuje sasa katika lugha. Unajua utakapokuwa unataka kujibiwa swali, kwa mfano, hebu nipe Biblia ya Kiafrika 11:26 unisomee pale fafanuzi yake. Jina Ukristo linatumika kwa muktadha gani? Sawa eh? Alafu jina wa Kristo linatumika kwa muktadha gani? Sikiliza kwanza bila ushabiki. Usikilize jibu yangu ni gani. Unajua kuna mtu ambaye ana dini dini dini. Hebu sema hiyo 11:26.
Matendo ya Mitume. Ukristo
Sikiliza hiyo jina linatumika hapo. Ukristo ni Mungu.
ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Unaona? Ili upate Ukristo mpaka uwe mfuasi wa Kristo. Sawa eh? Sasa tunazungumzia dini, mada yetu. Dini ndiyo mada yetu. Sasa nipe Qur'ani 3 mstari wa 19.
Bila shaka dini ya haki.
Ehe. 3:99.
3:99 inasema hivi, sema yenye mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu na njia dini
Inasemaje? Sema. Kwa nini watu na jia dini?
ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo jia ni dini, jia ni dini, si ndio?
Dini ndio.
Sasa sisi tunapata Ukristo kwa kumfuata Yesu. Sasa nisomee 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akawaambiaje? Ehe. Na nini? Kwa hivyo ukimfuata Yesu utakuwa umefuata jia.
Njia
Ukishampata Yesu tabia yako inaitwaje?
Ukristo, Ukristo, Kristo.
Kwa hivyo tabia yetu inaitwa, njia yetu inaitwa. Hiyo tu ndio Waislamu wanataka kuelewa.
Sasa nisaidie Wakorintho wa kwanza 3:23.
3:23 wa Korintho wa kwanza.
Dini yetu haitwi Ukristo, dini yetu inaitwa Kristo. Tabia yetu inaitwa Ukristo.
Nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa nani?
na Kristo ni wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hivyo njia yetu inaitwa, na huyo Kristo ni wa nani?
Kristo wa Mungu.
Kwa hivyo hiyo njia yetu ni ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo hiyo ndio jibu mimi kwangu. Sasa nikuje kwa dada yangu, nipe 3:5 Kutoka. Unaposikia ya kwamba Musa alivua kiatu, unaweza ukaweka akili yako alitoa kiatu hivi. Sasa nataka leo niko na kiatu kama hivi. Sasa nisomee andiko hiyo
3:5
3:5 Kutoka.
Inasema hivi, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako
Ndio. Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Alikuwa anavua aende pale ama hapo alikuwa amesimama?
Hapo alikuwa amesimama.
Sasa tuseme ni hapa nimesimama na nimevua hiki kiatu kidogo tu, tuweke akili kuvua ni kutoa hivi, sawa eh? Sasa hiki kiatu ambaye Musa alivua na alikuwa katika nchi takatifu, alivua akarusha nchi nyingine gani? Sawa eh? Kwa hivyo kuvua ukiweka ni kutoa. Naomba unisaidie kitabu cha Yoshua 5:13. Sasa sikiliza, usikuwe na ushabiki. Sikiliza. Alafu hakuna mahali Waislamu wanaambiwa watoe kiatu kwa msikiti, na ikipatikana andiko hiyo ninasilimu saa hii.
Hata mimi.
Ikipatikana andiko Waislamu wanaambiwa na Qur'ani ama Allah anawaambia mkienda kwa msikiti mtoe viatu na kuwa Muislamu. Sasa nitakutolea Muhammad hakutoa kiatu kwa msikiti, niko na hadithi, nitawatolea hadithi sahihi. Mkienda kwa msikiti muingie na viatu. Subutu kuja kwa hiyo njia.
Inasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake,
Inasemaje? Maliza. Kumbe Yoshua pia alivua nini?
Macho, viatu, macho, Na kuangalia.
Na Musa aliambiwa avue nini? Na Musa na Yoshua avue Sasa alivua macho akaweka wapi? Alivua macho akaweka wapi? Kama vua ni toa. Alitoa macho. Sasa ukiweka vua ni toa, basi unakuwa umeanguka mtihani ya Kiswahili, dada yangu. Haya, sasa hiyo ilikuwa ni by the way. Mimi swali nimejibu na nikatumia dakika zangu kuongea kile ambacho dada alihoji. Basi sasa ni dakika 3. Mwenye kuuliza swali, umejibiwa swali yako 3 minutes. Karibu.
Mashaallah. Hayo msomaji upo?
Nipo.
Yaani kwa akili yako tu. Tusiende kwa Kristo kwanza. Swali limejibiwa?
Hapana.
Nimeuliza swali, mimi siendi, mimi sirukiruki hapa. Simdari dada. Mimi nakimbizana na yeye tu, mtu wa kanzu. Swali kajibu hakujibu?
Hakujibu.
Anasema dini yetu ni Kristo. Tangu alianza mada anasema hivyo. Hebu soma hiyo kwanza. 4:25 Yohana, Kristo ni nini?
4:25 kitabu cha Yohana.
Yohana.
Yule mwanamke akamwambia, tunajua ya kuwa yuaje Masihi aitwaye Kristo.
Masihi aitwaye aitwaye Mtu ukisikia anaitwa inamaanisha nini hiyo?
Kristo, Kristo.
Kiswahili fasihi kabisa hiyo. Kuitwa ni jina hiyo, aitwaye Kristo. Kristo sio dini.
Nitarudia. Yule mwanamke akamwambia, tunajua ya kuwa yuaje Masihi. Masihi aitwaye Kristo.
Kristo Hiyo ni jina, sio dini.
ni jina.
Mnatuletea mambo ya usiasa hapa. Hatuingii hiyo kona sisi. Tunataka direct itoke andiko, Ukristo ni dini ya Mungu. Tuende kanisani tukaimbe. Alafu unajua mimi najua kuimba sana. Soma hiyo kwanza, kasoma.
15:18 inasema.
Inasema hiyo ni ya African Bible.
African Bible. Akitaka taiona.
Mwisho wa Kristo inasemaje?
Tukimtuma inasema hapo hata wale waliofariki.
Sikiliza andiko inasema wale waliofariki katika Ukristo Wamepotea.
katika Kristo wamepotea.
Kwa hiyo babu wako, watu wengi ambao walikufa wote wale wamepotea, hawana dini. Na wewe sasa ukiwafuata umepotea tu. Kasema oh, ukiwa Muislamu sijui unakuwa nini. Kwanza sisi Kama Waislamu sisi tunajisifu kama ni Waislamu. Kwa sababu gani? Tunategemea nini? 43:68 Al-Karim.
43:68.
Tukiwa Waislamu sisi tunaenda wapi kwanza?
Enyi waja wangu.
Waislamu kwanza, pata sifa ya Uislamu wako. Hii ndio kitu ambacho yani kujionyesha kwa watu. Uislamu ni sifa. Soma hiyo.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Allah kwanza anatubembeleza sisi Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri. Wapi andiko kwenye Biblia Allah anawabembeleza Wakristo wapi? Sehemu yote mnapigiwa tu kelele. Soma hiyo.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na hofu, leo tunabembelezwa, hamtakuwa na hofu, raha tu, Wala hatutahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao walikuwa wanaamini aya za Allah, yani Qur'ani, wakina nani?
na walikuwa Waislamu kamili.
Unaona, na sisi tulikuwa Waislamu, wanasema oh, Uislamu mtupu haingii peponi. Hiyo ni kawaida. Hata Mkristo mtupu kama uendi kanisani uwe upate uzima wa milele, hiyo ni kawaida, imeshaandikwa. Soma hiyo.
Ingieni bustanini,
Tunaambiwa tuingieni bustanini, peponi, sisi wanaume.
peponi, nyinyi
Sisi subiri kwanza, nyinyi rudia, sisi wanaume
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
na wake zetu tunafurahisha humo. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu sisi na wake zetu tunafurahisha humo. Kama huna mke pale unaenda kuoa wanawake wengi, tulishakwambia ana wote wanaoa.
Na hata Yesu ataoa. 19:6 Ufunuo Yohana.
Hebu piga hiyo kwanza. Yesu naye alikuwa Muislamu, anaenda kuoa kule mbinguni huko huko.
Anaenda kuoa huko huko peponi. Anasemaje?
Unajua kuna mabaki, subiri msomaji, kuna mabachala hapa hawajaoa.
19:6 kitabu cha
Kama hujaoa saa hii kwa Muislamu ili uende ukaoe kule.
Yesu anasema
Kuna wanawake wazuri, soma hiyo
19:6 kitabu cha Ufunuo Yohana.
inasemaje?
Nikasikia sauti,
Inasemaje?
kama sauti ya makutano wengi, na kama sauti ya maji mengi, na sauti ya radi, na sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo, harusi ya mwana-kondoo.
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake. Harusi ya mwanakondoo yani Yesu, mwanakondoo ni Yesu, harusi ya Yesu.
Yesu aje apinge nimuoneshe bovu.
Endelea.
Harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe
Harusi ya Yesu imekuja na mkewe,
amejiweka tayari. Allahu Akbar.
Yaani mwanamke amekaa anamsubiri Yesu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, sasa naona bado masaa iko leo, kuna muda mzuri, tunaweza kwenda swali lingine moja moja, tunaweza kwenda swali lingine moja moja. Mnaonaje? Ni sawa eh? Haya basi, na swali litatoka nje, litaulizwa na Mkristo wa nje na liulizwa na Muislamu wa nje. Kwa hivyo tunataka Mkristo wa nje aje aulize swali kwa Waislamu. Haya basi, tunaanza na huyu alafu tutamalizia huyu.
Mimi niko na maswali mawili kwa mujibu wa somo la leo kwamba ipi dini ya kweli. Swali langu la kwanza ni kwamba tunaona kwenye Korani kwamba Muhammad aliweza kuambiwa kwamba ikiwa anashaka kwa aya alizopewa ama Korani aliyopewa, anapaswa kuwauliza wale waliotangulia kusoma kabla yake. Swali, hao alioambiwa awaulize ni wakina nani? Hilo ni swali namba moja. Swali la pili, mmedai ya kwamba Yesu, Abraham na wengine akina Musa na wengine kwamba wao ni Waislamu, na tunavyojua Uislamu, ili uwe Muislamu kamili unapaswa kutimiza nguzo tano. Je, Yesu kati ya nguzo hizo tano alitimiza yoyote, ikiwa kwenda Maka na zingine nne? Maswali yangu ni hayo, asanteni.
Haya, straight to the point. Wakuja hapa kusujudu, msikie kitu inaitwa jiwe. Alafu swali la kuulizwa nje halijibiwi na dakika 5 kwa sababu linajibiwa na pande zote mbili. Unaona eh? Kwa hivyo linajibiwa na dakika tatu tatu.
Sawa, kwa sababu pande zote mbili zinajibu, maana limeulizwa nje. Kwa hivyo Muislamu anajibu na dakika 3 na Mkristo dakika 3, zinakuwa 6. Pande zote mbili hivyo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeye kaja tukaongea maneno, hajatoa haya, tutamsaidia, lakini kwa kuwa Qur'ani iko hapa, Bible iko hapa. 10:94 Qur'ani chapa hiyo.
Qur'ani
Qur'ani 10:94
10:94 Qur'ani inasema na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
inasemaje? Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize
basi waulize wale wasomao vitabu
wale wasomao vitabu kabla yako.
kabla yako.
Ni wakina nani waliosoma vitabu kabla ya Muhammad? Ndio swali hilo. Vitabu gani walikuwa wakisoma? Vitabu gani ambavyo vilikuwa vimeteremshwa? Tatu tatu.
3:3 Al-Karim
Qur'an. Wale vitabu ambavyo wale ambao walikuwa wakisoma vitabu kabla ya Muhammad, vitabu hivyo kwanza vilikuwa gani na sasa hivi je, vipo? Tuendelee.
inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Ndio. Amekuteremshia kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake, na ameteremsha Taurati. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwanza hapa kumetajwa Taurati, hakujatajwa kumbukumbu la Taurati. 4:4 Malaki.
Aina Malaki inasema ikumbuke Taurati ya Musa.
Nini? Endelea. Ikumbuke Taurati ya Musa, sio kumbukumbu la Taurati. Ikumbuke kumbukumbu la Taurati, hapana, ikumbuke Taurati ya Musa. Na sasa hivi hakuna kitabu cha Taurati. Ili ujibiwe, kungekuwa na Taurati sasa hivi tungekwambia kawaulize Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ile aya ilikuwa inalenga Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio walipewa Taurati. Lakini sasa hivi hakuna Taurati. Kwa sababu gani? 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia inasemaje?
Ndio inasema
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
masemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati yote kuwa uongo.
imeifanya Taurati kuwa uongo. Mwalimu kasema eti wapi andiko, yani Yesu kaenda kuhiji.
Naam, wapi andiko? Chapa hiyo 19:10 8:20 nini?
Anasema 8:20 Mathayo inasema mbweha wana mapango
Mbweha na mapango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege ya waangani wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulala.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulala.
Ikiwa yeye mwenyewe ni maskini, wapi apande gari? Na gari ni pesa.
Ni ndege sio gari.
Yesu ni maskini, ni ndege. Yesu ni maskini, hana pesa ya kupanda ndege aende akahiji. Ndio maana ameketi, hakuenda kuhiji.
Na kuhiji bila pesa haikubaliki.
Na amesema wapi katimiza? Kwanza kasujudu. Anasemaje? 16 26 39 Mathayo, chapa haraka.
26
36
36 inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao,
inasemaje? Akaenda mbele kidogo, acha hapa.
akaenda mbele kidogo,
Akaenda mbele kidogo, akainama, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, e Baba, kama ikiwezekana niondolee kikombe cha matatizo, sivyo nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
akaanguka kifudifudi akisema.
Amen. Endelea. Sasa unaona sasa huyo Yesu huyo kasujudu na anamwambia nini shetani? 4:10. 4:10 Mathayo
4:10 Mathayo inasema nenda, Yesu anasema imeandikwa, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye.
inasema, ndiyo imeandikwa, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako mwabudu yeye. Kwa hivyo msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye. Yesu alikuwa hajaomba.
Yaani mwalimu wanafanya mazoezi ndani ya uwanja wa vita.
Wanafanya mazoezi ndani ya uwanja wa vita. Chapa hii 11:25 kitabu cha Marko. Yesu anaambia wanafunzi wake waswali, sio wakaombe. Naona dakika zimeisha. Ukitaka ushahidi mwingine tutakupatia. Biblia iko hapa juu.
Yaani mtu anafanya mazoezi ndani ya uwanja wa vita.
Haya, naomba nisaidie 18:13 Methali. Hiyo inaitwa Panado. Dakika 3 nihesabie.
18
18:13 Methali.
18:13 kitabu ni cha Mithali, inasema hivi 18:13 inasema, yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu, aibu kwake.
Inasemaje? Na unahitajika kusikiliza swali imeulizwaje ndio ukuje ujibu. Swali imeulizwa, Katika Qur'ani 16:43 mnaambiwa nyinyi muwaulize wale wasomao vitabu kabla yenu. Hao watu wanaosoma vitabu kabla yenu ni akina nani?
Mwalimu, alafu ninayo hiyo hadithi nimeipata.
Umeipata eh? Alafu sasa amekuja akasujudu, alafu akapiga magoti hivi, alafu akasujudu.
Kasujudu, akasujudu.
Hebu nisomee 4:46 hadithi ya Bulughul Marami inasemaje?
Inasema Abu Hurairah amesimulia Mtume amesema, mmoja wenu anaposujudu
Amesemaje? Yaani hawa Waislamu hata hawajui kusujudu. Muhammad anasema mmoja wenu atakapokuwa na sujudu
asipige magoti kama apigavyo ngamia, bali aiweke mikono yake ardhini kabla ya magoti yake.
Na yeye alianza nini?
Magoti ngamia.
Kwa hivyo amesujudu kama sasa. Sasa sikia, naomba unisaidie Qur'ani, tafsiri ya Noble Qur'ani ya Kiingereza. Hawa watu ambao walikuwa wanasoma vitabu kabla ya Waislamu walikuwa wanaitwa akina nani? Naomba unisomee 471 Noble Qur'ani.
471
Wanaitwa al-kitabu.
inasema, O people of the scripture,
Inasemaje? Nyinyi watu wa kitabu.
Christians, Christians, Christians,
Hata nani? Hata nani? Kumbe Qur'ani inasema watu wa kitabu ni nani?
wa Kristo ya Waislamu.
Na walikuwa kabla ya. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:125.
Inasema 16:125 inasema, waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Inasemaje? Maliza. Inasemaje? Ehe. Fafanuzi yake. Watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia, Mayahudi, Wakristo
Nani? Na kumbe Wakristo walitangulia mbele ya nani?
ya Waislamu.
62:3 Qur'ani.
Inasema Inasema Farsi 62:3 inasema hivi 62:3 inasema hivi, inasema katika 62 inasema, nimeipata, inasema 62:3 inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, utalitangulia nyuma nyuma, tulitangulia.
Inasemaje? Versi. Hey. Hey. Changamka haraka. Hey. Ndio. Hey. 3. Inasemaje? Hey. Hey. Ndio. Walio. Ehe. Hey. Kumbe Wakristo walitangulia, Waislamu wakaja, hata leo walikuja. Sisi tulifanyaje? Msomaji akasema Yesu ni masikini, hata Yesu alikuwa hana kwake.
Mwalimu,
Sasa nimuulize Yesu, wewe Yesu ulikuwa masikini hauna kwako? 1:38 Yohana.
inasema
Hiyo ni mpya kwao, andikeni eh.
1:38 yeye anaandika, inasema 1:38, kitabu ni cha Yohana Injili.
Hiyo Yohana Injili. Soma. Ndio.
Inasema 1:38 inasema Yesu aligeuka akaona akimfuata akawaambia, mnatafuta nini?
Inasemaje? Ndio. Aha.
Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi?
Ndio. Wewe Yesu unakaa wapi?
Akawaambia, njooni nanyi mtaona.
Njooni. Maliza.
Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile.
Kumbe walikaa.
Kwa Yesu kwake, si maskini, maskini.
Kumbe Yesu alikuwa na, kumbe alikuwa si, na yeye anasema Yesu ni. Haya, dakika zangu zimeisha. Haya, Waislamu, Muislamu wa nje, Muislamu wa nje aulize swali. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni wa nje kwa sababu sijahubiri. Ningehubiri ningekuwa ndani. Mimi ni wa nje sijahubiri. Nataka kuuliza swali moja tu. Maswali ya kuuliza yako mengi, lakini nataka kuuliza swali moja. Katika kitabu cha Luka 4:16, msomaji alisoma pale Yesu kaingia sinagogi ambayo ni msikiti. Nataka kwenye Biblia, kwa sababu inajulikana kabisa kwamba wanaoingia msikitini kati ya Waislamu na Wakristo ni Waislamu. Pastor alikuja hapa akasema ni msikiti wa Yahudi, msikiti wa Mayahudi, msikiti wa Mayahudi, msikiti wa Wasomali, msikiti ya Waturkana.
Msikiti ya Wakikuyu inamaanisha kitu gani? Ni msikiti wa Kiislamu ambayo unamilikiwa na Mayahudi. Tukisema msikiti wa Wasomali ni msikiti wa Kiislamu ambao inadhibitiwa na nani? Wasomali. Msikiti wa Kiturkana ni msikiti wa Kiislamu ambao wamiliki ni nani? Waturkana. Hiyo ndo maana kamili. Sasa mimi nataka kwenye Biblia itoke andiko linalosema kwamba Yesu kaingia kanisani. Yesu kaingia kanisa. Hata kama kachungulia tu dirishani, Yesu kaingia kanisani, inatosha.
Sasa sikilizeni vile wanavyojibu maswali na vile tunavyowajibu maswali. Kwanza, kitu cha kwanza nataka niwafundishe nyinyi umma wa Muhammad. Mtakapokuwa mnaongea hapa, chungeni kukufuru ama mchunge kumupinga Allah. Sawa eh? Elimu ya kusema sinagogi ni msikiti ni elimu ya kamusi nyuma ya Biblia. Sasa mimi kwanza nawapa aya, Allah atuambie, wewe Allah unakubali sinagogi ni msikiti? Allah akikubali muendelee kusema hivyo. Allah akikataa, kuanzia leo munyamaze. 22:40 Qur'ani, tafsiri ya Barwani. Sasa sikiliza Allah anasemaje.
22
Ile ni maelezo ya watu. Kamusi si Mungu ameandika ama nabii. Ni maelezo ya watu tu Waswahili. Na Mswahili anaweza kuwa hata Muislamu. Soma hiyo.
22:40, kitabu ni cha Qur'an.
Sasa sikilizeni Allah atupe elimu. Sinagogi ni msikiti ama sinagogi sio msikiti? Sikilizeni.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu,
Maliza. Unaona hawasikilizi. Hawasikilizi ndio naona wakikuja wanakuja kusema vitu zingine. Sikilizeni aya. Ehe.
na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
Ndio. Maliza. Nyumba za watawa na zimejengwa, zimetajwa nyumba ngapi?
4, nyumba za watawa, makanisa, masinagogi, misikiti, sinagogi,
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kumbe misikiti sio, misikiti sio.
sinagogi.
Haya, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Haya, nafikiri mumeshikilia dakika wakati stima ilikuwa imerudi. Hata haya, hebu imalize haya. Haya haitageuza. Atiseme sinagogi ni msikiti. Hata usome hata umalize. Hakuna kitu itageuza. Hebu irudie.
Inasema zingelivunjwa nyumba za watawa, makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Inasemaje? Na ehe ehe ndio. Kwa hivyo sinagogi sio nini?
Misikiti ala.
Kulingana na Sasa kujeni mpinge ala, msemwambie ala, we ala hujui sinagogi ni msikiti. Sasa ameuliza Yesu aliingia kanisa, anasema hata kuchungulia. Kwanza tuulize Biblia. Biblia kanisa ni nini? Ndio tuone kama Yesu alichungulia. Msomaji 4:15 wa Kolosai.
Mwalimu, yeye inasema 4:15 kitabu cha Wakolosai.
Inasemaje? Kwanza tujue kanisa ni nini, ndio tujue kama Yesu alichungulia.
Ni nini alichungulia?
Maliza haraka haraka.
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Twende. Hey. Kumbe kanisa liko ndani ya nini?
Ya nyumba
Kumbe wale wamekusanyika ndani ya nyumba ndio nini?
kanisa, kanisa
Kwa hivyo kusanyiko ndio kanisa. Kwa hivyo wanauliza kama Yesu anakuwa ndani ya kusanyiko, maana kusanyiko ndio kanisa.
ya kusanyiko ndio kanisa.
18:20 Mathayo.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Hey. Hey. Kumbe tukikusanyika kwa jina la Yesu, Yesu anakuwa wapi?
Hapo kanisa
Na kusanyiko ndio nini? Kumbe kanisa Yesu anakuwa wapi?
ndani.
Haya, nisaidie 22:16 kitabu cha Ufunuo.
Hii ni dozi.
Hawa nafikiri ati nyumba kama hii ndio kanisa.
Inasema
Mimi Yesu, mimi Yesu kufanyaje?
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Kumbe makanisa Yesu anatuma nani?
Malaika wake, malaika wake.
Yesu anatuma nani? 17:20.
72:14.
Kumbe ukienda kanisa utapata Haya, soma Qur'ani.
Malaika. Nasi wamo miongoni mwetu silimu, Walisilimu.
walio kumbe majini walifanyaje? Ukienda kwa msikiti utapata ukienda kwa kanisa kwa msikiti kwa kanisa kwa msikiti kwa kanisa Atakuwa kwenye taenda.
majini, malaika, majini, malaika, majini, malaika.
Haya, imeisha. Sasa Muislamu dakika 3. Alafu tumalizie hapo, mtie dua, tuendelee na mambo yetu. Wewe msipigane hapo, leteni mwalimu. Mbona mnataka kupigana?
Wanataka kupigana hapo.
Ati wewe ulienda kuuliza swali gani wewe?
Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio kila mtu amesikia, ameelewa. Tumeuliza swali, aliyejibiwa, wameuliza swali, tumejibu, ndio hivyo. Kasema eti kanisa ni hapa tumekusanyika sisi sote. Hiyo ni nini hiyo? Angalia ni nyuma huko. Hiyo ni jengo, na sisi ni nini? Binadamu wako wapi? Haya, kwa hiyo inshallah muda imeisha. Kesho tukutane mapema, kesho tukutane mapema. Namuita aje aweke mada ya kesho.
Sikilizeni mada ya kesho. Na wamesema watakuja mapema. Wamesema watakuja mapema. Kati ya Yesu, kati ya nani na Mtume Muhammadi, ni nani aliye na faida watu wafuate yeye?
Yaani mada tamu hiyo. Kesho ukikosa na hiyo mada, wewe hujawahi kuhudhuria muhadhara. Kesho hiyo mada ikikosa, alafu kesho kuna maswali hapa yataulizwa, utaenda kujibu kiyama. Salamu alaikum.